Bana, ni muda mzuri kabisa tunakutana hapa kwa ajili ya kuzungumza masuala kadhaa yanayohusu michezo, na ni muda mzuri sana mara baada ya kupata taarifa kwamba leo Mohamed Dewji atazungumza na amekwisha zungumza tayari na vyombo vya habari na kupitia mitandao yake ya kijamii akielezea kinaga ubaga kile ambacho kimetokea na namna ambavyo mustakabali mzima utakuwa kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba, namna ambavyo mtafaruku upo kwa sasa na namna ambavyo mambo yanakwenda na vitu vingine vyote ambavyo vimetokea hapo katikati. Sasa mwekezaji na mwenyekiti wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa upande wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji ameweka bayana mambo mengi sana akielezea kwa ukubwa wake namna ambavyo misukosuko, changamoto ambazo anazo, lakini ameelezea kwa ukubwa sana namna ambavyo amewekeza ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na pesa ambazo amezitumia mpaka muda huu, na hiyo ndio story kubwa ambayo mpaka sasa watu wengi wanaizungumza kama gumzo kweli kweli kwamba imekuwaje, haya yote ambayo yanazungumzwa, je, yanaakisi na yanasadifu yale ambayo yametokea katika msimu huu? Je, yanasadifu yale ambayo yametokea katika misimu kadhaa tangu ameingia Mohamed Dewji Mo? Kwa sababu ameelezea hapa, ametoa zaidi ya bilioni 87, kwa maana ametoa bilioni 87 kwa namna ambavyo ameelezea. Anasema ametoa bilioni 87 hadi sasa tangu ameingia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kama mwekezaji akiwa anamiliki hisa asilimia 49. Sasa of course unaweza ukakubali kwamba ametoa bilioni 87 kwa uwekezaji aliofanya, investment na mambo kama hayo, kwa upande wa kusajili, kulipa wachezaji bonus, kulipa mishahara na mambo kama hayo, lakini na mambo mengi sana ambayo ameyafanya. Lakini kuna maswali mengi sana ambayo hapo tutapaswa kuyauliza, kwa maana yeye amesema Mohamed Dewji kwamba ametoa zaidi ya bilioni 80. Inawezekana ni kweli kabisa, na pia mimi nilikuwa natamani kitu kimoja wakati anatuambia kwamba Simba ametengeneza ametumia bilioni 87 tangu ameingia pale kama mwekezaji, pengine angetuambia naye pia amenufaika na nini ndani ya Simba, kwa maana amepata nini ndani ya Simba, kwa maana kwamba wakati yeye akiwa anatoa pesa kila kukicha, anatoa zaidi ya hizo pesa, kwa maana mzigo mrefu kwelikweli, bilioni hadi kufikia 87. Je, yeye Mo anapata nini na ananufaika na nini katika uwekezaji wake huo? Pengine angetuambia pia, ingekuwa kitu cha maana sana, kwa sababu unavyotuambia kwamba umetumia bilioni 87 ndani ya timu ya Simba, na tuseme tu wazi kwamba of course hauwezi ukapingana na Mohamed Dewji kwa sababu yeye ndo anatoa pesa, lakini atuambie pia na yeye ametengeneza kiasi gani kupitia brandi ya Simba, maana kila mwaka tunafahamu tangu ameingia kama mwekezaji wa Simba huwa anatumia brandi ya Simba kama logo na nini kutangaza bidhaa zake. Lakini pia Mohamed Dewji amesema kila mwaka anatoa hela ya usajili, na kuna wakati anatuambia ametoa bilioni 7, kuna wakati anatuambia ametoa bilioni 3, lakini nafahamu katika hizo pesa za usajili ambazo anazitoa kila mwaka tumeona mambo yamekuwa magumu sana, mambo yamekuwa yale yale, kwa sababu kila mwaka Simba umesajili zaidi ya wachezaji 17 kwa maana wa kigeni pamoja na wa nyumbani, lakini mwisho wa msimu huwa Simba wanaachana na wale wachezaji, kwa maana unaweza ukaamini kwamba ni hasara kwa club, kwa maana katika hizo bilioni 87 unaweza ukaanza kuzipigia hesabu. Kila msimu amekuwa akisajili zaidi ya wachezaji 10 hadi 17, halafu mwishoni mwa msimu ukimalizika msimu wanakata wale wachezaji, kwa maana wanaachana nao, halafu wanasajili tena wengine. Sasa haijalishi kwamba umewapa wachezaji mkataba wa muda gani kwenye signing fee, labda umewapa wachezaji misimu miwili, kwa maana miaka miwili, umewasajili kwa miaka miwili, mikataba miaka miwili, alafu hapo hapo pengine mishahara yao iko juu, na hizo bonus, lakini pia work permit, kuwalipia hizo apartment kwa ajili ya mambo mengi na magari hayo ambao wanawapatia. Utaona hasara ambazo klabu inapata. Sasa klabu inapata hasara kwa nini? Kwa sababu inakosa wasimamizi wazuri. Unakuta unaweka pesa lakini hakuna mtu ambaye anasimamia maono yako, hakuna mtu ambaye anasimamia pesa zako ambazo umeziweka. Kwa hiyo utaona namna ambavyo pesa zinatumika vibaya, kwa maana lazima hawa wachezaji kama uliwasajili kwa misimu, kwa miaka miwili, mkataba wa miaka miwili, utapaswa kuwavunjia mikataba kutokana na wao kushindwa kuonyesha uwezo Na kushindwa kukidhi matakwa na spidi au kasi ya timu ambayo inaitaka. Kwa mwisho wa siku utalazimika kimkataba, lazima umvunjie mchezaji mkataba. Unapovunja mkataba lazima umlipe stahiki zake zote. Sasa hiyo ni hasara. Imagine kama unaweza ukavunja mikataba ya wachezaji watatu au wanne au watano au hadi saba wa kigeni, hiyo ni pesa kiasi gani? Kwa maana ni mzigo mrefu sana. Kwa hiyo hapo lazima Mohamed Dewji afahamu kwamba sawa, anatoa pesa nyingi sana na nini, hatujui anapata bei gani, lakini wasimamizi alionao ni tatizo, ni bomu kubwa sana, kwa sababu unaweza ukawa unatoa pesa, mfano tu mdogo, sisi hatutaki kwenda mbali, ni sajili hizi ambazo zinafanyika. Ametoka Chama na Miquissone na wamepata zile pesa, na tunafahamu mzigo ulioingia ni mrefu zaidi ya bilioni 1 kila mmoja, lakini baada ya hapo wachezaji wakaja wakaletwa rundo la wachezaji saba. Yaani wametoka tu Chama na Miquissone, usajili ukafanyika, wakaletwa wachezaji saba. Baada ya hapo sajili zikaendelea tu kumiminika pale, wachezaji wengine wanaletwa hata hawajacheza msimu mzima huko klabu waliotoka, mtu kama kina Sawadogo na wengine wengi, kina Junior Lukosa, kina Duncan Nyoni. Mambo yalikuwa magumu sana, na utaona pesa anatoa, ndio hapo utajiuliza maswali, Mo pesa anatoa sana kama ambavyo ametoa kusema hapa na hakuna mtu anayembishia, lakini hizo pesa zinatumika vipi? Tunafahamu, si ndio? Anakuambia kwamba anasajili, anaweka pesa bilioni 3, bilioni 7. Je, tujiulize maswali. Hawa wachezaji ambao tunaona waliopita Simba na wakashindwa kudumu misimu miwili, ni msimu mmoja tu wanaondoka. Je, hizo bilioni 3, bilioni 6 au bilioni 7 zimetumika ipasavyo kusajili hawa wachezaji? Kwa hiyo yeye mwenyewe anapaswa kuangalia. Mimi leo hii niko na yeye kwa sababu anatoa pesa, amekiri anatoa pesa nyingi sana. Je, watu wake ambao wanao wanaosimamia hizo pesa na katika eneo la usajili, je, wanamtendea haki? Na je, yeye halioni hilo mpaka muda huu? Kwa sababu ni muda mrefu sasa tangu amechukua hiyo timu ya Simba na tunaona muda mrefu sana amefanya kazi nzuri sana of course, lakini je, hawa watu ambao wanasimamia maono ya Mohamed Dewji, je, wako nao sambamba ama kila mtu yuko pale kwa ajili ya tumbo lake? Na hiyo ndio changamoto ambayo iko pale. Na jaribu kuangalia Mo anachopaswa kufanya, ametoa pesa nyingi kama ambavyo mara nyingi amekuwa akilalamika, anaumia, anapata hasara na nini, anatoa pesa nyingi kwa ajili ya mapenzi, anawekeza damu, anawekeza kila kitu, pesa na kila kitu pale timu ambapo inahitaji. Kuna muda anaenda beyond kutoka bilioni 20 ambazo ameziweka, bado anaenda nje pia, kutokana anaenda nje zaidi, kwa maana anaenda beyond kutokana na mahitaji ya club. Inahitaji labda mchezaji fulani ameshindwa kwa afford, inahitaji labda kocha fulani kama kina Benchika, Mo anaingia mfukoni anafanya hivyo, amejenga viwanja viwili vya mazoezi na vitu kama hivyo, tunajua hilo. Analipa bonus, analipa mishahara. Simba ni timu pekee ambayo haidaiwi. Wachezaji wakimaliza mikataba yao wanavunjiwa mikataba, wanaondoka. Hizo zote ni pesa. Lakini vile vile pia Simba hawadaiwi FIFA. Hujasikia Simba anadaiwa FIFA kutokana na 1 2 3 wala nini, hujawahi kusikia hilo. Lakini mwisho wa siku yote hayo ni Mo anatoa pesa. Tunajiuliza maswali, je, anaweza akatuambia kwamba watu walionao ni watu sahihi ambao wanaweza wakaenda na maono? Wanaweza wakaenda na maono yake jinsi alivyo? Wanaweza wakasimamia project na pesa ambazo anazitoa? Hapo ndiko ambako namna ambavyo wanafeli. Leo hii wamemleta scout, chief wa scout, ambaye chief wa scout yeye mpaka sasa hivi wachezaji aliowaleta hawatoshi, kwa maana wachezaji asilimia kubwa aliowaleta wengi wanafeli na wanakatwa msimu huu. Wachezaji waliosajiliwa pale Simba utaona asilimia ndogo sana wanasalia, wengi wanaondoka. Je, huyo ni mtu sahihi? Haya, Mo tunafahamu hajui wachezaji, labda mchezaji fulani mzuri anacheza klabu fulani, ana mambo mengi anafanya kwa ajili ya biashara zake. Je, watu wanaosimamia, je, wanahakikisha wachezaji wanaosajiliwa wanakidhi vigezo, wana vigezo vya kuchezea Simba na mambo kama hayo? Je, Simba leo hii wana haja ya kuwa na mnyororo na chain ya watu nyuma ambao wanafanya sajili hizo? Kwamba leo ukitaka kukamilisha dili la mchezaji Musa Balakonte, simu zinapigwa, anapiga fulani, anapiga fulani, anapiga fulani kwa ajili ya kunegotiate. Ama Mohamed Dewji kama mkurugenzi, kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba anapaswa kuwa na watu sahihi ambao wanampa mawazo mazuri kwamba Simba anahitaji kupata kuna jamaa anaitwa technical director, technical director TD, ambaye yeye atakuwa ndo anachukua ripoti ya kocha na mwisho wa siku anasimamia vizuri project ya pesa zake. Kwa nini asitafutwe mtu ambaye ana uwezo wa kwenda kutengeneza project, kwa maana technical director ambaye yeye kazi yake itakuwa ni moja tu, ripoti ya kocha inapofika yeye sasa ndo anaanza kuangalia wachezaji wazuri anawataka, na mwisho wa siku anasimamia project na wanafanikiwa. Kwa nini ameendelea kukumbatia viongozi wale wale miaka yote, wale wale ambao kila msimu yeye amekuja anatuambia ametumia pesa, ametoa pesa kiasi fulani, alafu katika hizo pesa alizotoa ameshindwa kupata chochote? So to me, mimi naamini akitaka kufanikiwa, nadhani Hakuna tajiri ambaye anakubali kuona anapata hasara kila mwaka. Yaani sijawahi kuona tajiri anapata hasara kila mwaka na bado anaendelea kukumbatia hiyo timu. Zaidi ni mapenzi ambayo anayo na Simba. Lakini je, hao watu walionao anashindwa kuwapunguza? Je, anafanya hisani pale ndani ya Simba? Kama anafanya biashara, kama anafanya business, wale asitafute watu ambao wanajua mpira, asitafute watu ambao wanajua bidhaa ya mpira, watu wanaofahamu kwamba tukileta usajili, tukifanya usajili bora, tukileta wachezaji wazuri, tunafanikiwa, biashara zetu zinaenda. Kama ni Mo sabuni, sijui Mo nini inaondoka mjini. Kama ni brand ya Mo inaondoka mjini. Kwa nini watu wasifahamu hilo? Kwa maana mwekezaji apate return. Sasa mwisho wa siku utakuwa unakumbatia watu wale wale, sajili zile zile za hovyo, alafu mwisho wa siku unakuja tuambie utumia bilioni 87, then what? Hebu tumsikilize hapa kile ambacho anakizungumza, lakini tumii na afiki hilo kwamba anaweza akawa anatumia pesa nyingi, lakini watu walionao sio watu sahihi. Na Simba wanapaswa kubadilisha mfumo, wanapaswa kubadilisha katiba. Mwenyekiti anayechaguliwa na wanachama anapaswa kuwa na kwenye akaunti yake ambayo anatoa Simba, Mohamed Dewji anapaswa kuvunja cabinet yake yote alionayo kwenye bodi, aondoe watu kabisa, alete watu wenye uchungu. Kama anatoka kwenye timu yake au kama anatoka kwenye eneo la Mo au kwenye empire ya Mohamed Dewji, wale wasomi awachukue akawekeze kwa upande wake wakamsaidie kazi. Sababu mwisho wa siku tunafahamu amefanya kazi kubwa sana, ameitambulisha Simba, Simba imeenda mbali sana. Simba imetambulika, brand ya Simba imefika mbali sana duniani, kwa sababu unaona leo Simba kwa nafasi ya 5, wakati Mo anaichukua Simba ilikuwa iko mbali sana. Kwa hiyo lazima umpe maua yake. Amechukua Simba amepeleka hadi nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika, walifika hadi nafasi ya 4. Kwa hiyo sio kazi ndogo, amefanya kazi kubwa sana. Lakini je, hawa watu walionao kwa sasa anaenda nao sambamba au anapaswa kuwapunguza ili kuhakikisha anafanya vizuri? Kwa sababu mwisho wa siku watu watakuwa wanamuhoji kwamba okay fine, unatoa pesa zako, ubingwa tunakosa, tunafungwa na Yanga, lakini je, huko kimataifa pia tunafanya nini? Kufika fainali sio mafanikio, hiyo ni hatua tu, lakini mafanikio ni kuchukua ubingwa. So Mo anapaswa kutafuta watu sahihi ambao watamuongoza, lakini zaidi watafute technical director ambaye atasimamia project zake, lakini pia ampate na CEO ambaye anafuatilia kila kitu ambacho kinaendelea ili kuhakikisha pesa ambazo zinatumika au pesa ambazo zinatoka zinatumika vizuri ipasavyo. Sijui unaelewa vizuri. Simba hadi leo hawana iriza mpaka wamsubiria Jayrutty afanye hivyo. Sasa Mo yeye kama yeye pesa zake zinatumikaje? Hayo ndio maswali ambayo tunaendelea kujiuliza. Lakini mwisho wa siku pia mimi nashauri kitu, kama Simba wanataka pia wafanye vizuri, wanapaswa kubadilisha katiba yao. Ili uwe mwenyekiti au uwe mjumbe unapochaguliwa kipindi cha uchaguzi, ili uwe mwenyekiti lazima akaunti yako isome si chini ya shilingi milioni 2 hadi milioni 300. Unanisikia vizuri? Kwa maana kwamba unapokuwa unaweka milioni 2, milioni 200 au milioni 300 kwenye akaunti yako ya akiba, basi kwamba wewe unajiweza, sio utaenda tena kwa njaa zako pale ndani ya klabu, kwa maana wewe utashindwa kusimamia project ukiwa unawaza pia na wewe utapata kitu gani. So mimi naamini katika mawazo ambayo watu wanaweza wakayatumia ni pamoja na hilo ambalo pia watu wengi wanaendelea kutoa mawazo yao. Ili uweze kupata viongozi wazuri, lazima upate watu ambao wana project, wana biashara zao, watu ambao wako vizuri financially. Wanapofika pale hawawazi upande wa pili kwa unapata nini ndani.
Ndugu zangu wanachama, mashabiki na familia ya Simba Sports Club, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa tunakaribisha msimu mpya, ni muhimu nitoe maelezo yangu kuhusu hali ya klabu yetu na matarajio tulionayo kwa msimu ujao. Msimu huu haukuwa rahisi. Tumepitia changamoto nyingi, lakini tumeonyesha uimara mkubwa. Leo hii Simba inashikilia nafasi ya 5 kwenye viwango vya CAF, huku bado tukiwa katika mchakato wa kujenga upya kikosi chetu. Ni mafanikio ya kujivunia kwa klabu iliyokuwa nafasi ya 85 mwaka 2017-18 wakati uwekezaji ulianza. Simba imeendelea kuandika historia. Ni klabu pekee kutoka Tanzania kufika fainali ya CAF mara mbili. Ingawa hatukutimiza kila lengo, tumeonyesha dhamira, tukipambana kwa heshima na moyo wa Simba. Hata yote yanaonyesha jambo moja: tupo kwenye njia sahihi. Tunapotazama mbele, kazi bado ipo, lakini pia msingi upo, vipaji vipo, na kwa mshikamano wetu msimu ujao tunarudi kwa nguvu zaidi. Katika kipindi hiki kumekuwa na kelele nyingi, maneno ya chuki na upotoshaji wa wazi. Napenda kuwa mwazi. Sitapoteza muda kwenye maneno yasiyo na tija.
Lakini ni muhimu kusema ukweli, kuondoa mashaka na kuhakikisha tunasonga mbele kwa nia moja ya kuijenga Simba kuwa klabu bora zaidi barani Afrika. Miaka 7 iliyopita tulianza safari ya mabadiliko nikiwa mwenyekiti wa bodi. Tulipotambua kuwa klabu inahitaji uongozi wa karibu wa kila siku, nilimteua mwenyekiti mbadala wa kuongoza majukumu hayo muhimu, huku nikiendelea kuhimili Simba kwa nguvu zangu zote kifedha na kimkakati. Ndoto yangu bado ni ile ile, kuipa Simba ubingwa wa ligi ya mabingwa Afrika. Kutoka 2018 hadi leo nimewekeza shilingi bilioni 45 kwa ajili ya mishahara, usajili, maandalizi ya timu na mahitaji mengine ya uendeshaji. Pia nimechangia shilingi bilioni 20 kama sehemu ya ununuzi wa hisa asilimia 49 ndani ya Simba Sports Club. Na mara nyingi nimekuwa nikitoa msaada nje ya mfumo rasmi kila palipojitokeza uhitaji wa dharura. Kuanzia mwaka 2017 hadi 2024 nimetumia takriban bilioni 22 katika misaada ya dharura, na hivyo kufanya jumla ya mchango wangu kwa Simba kufikia shilingi bilioni 87. Hivyo kusema Mo hatoi hela ni kauli ya kupotosha yenye mwelekeo wa chuki. Tuachane na fitna zisizo na msingi, tujenge palipotoboka, tuzibe ufa panapovuja na tusonge mbele bila kuonyeshana vidole. Simba ni yetu sote na mafanikio yake yanategemea mshikamano wetu. Simba bado ipo katika hatua ya ujenzi. Pamoja na changamoto zote, tumefanikiwa kufika fainali, hatua muhimu kwa timu inayozidi kukua na kuimarika. Roho ya ushindi imeendelea kuwa thabiti, haijawahi kuyumba. Msimu ujao tunarejea kwa nguvu mpya. Kipaumbele chetu kikubwa kitakuwa kwenye usajili makini na wa kimkakati, tukilenga kuleta wachezaji bora watakaoongeza ushindani bora na kina ndani ya kikosi. Sambamba na hilo, tutaongeza nguvu kwenye benchi la ufundi ili kuhakikisha timu yetu inapata mwongozo sahihi wa kufikia mafanikio. Tutaimarisha bodi ya wakurugenzi, kamati za ndani na mifumo ya kitaasisi ili kuhakikisha mafanikio ni ya kudumu. Nimetenga fedha za kutosha kuhakikisha timu yetu inakuwa bora zaidi. Na kwa neema ya Mwenyezi Mungu, Simba itajulikana kwa makubwa zaidi. Ndugu zangu wana Simba, nimewekeza muda wangu, nimewekeza jasho, damu na fedha katika Simba, sio kwa sababu nyingine bali kwa mapenzi ya dhati kwa klabu hii na kwa taifa letu. Leo ninawaomba tusimame pamoja, tuendelee kuamini, kushirikiana na kulinda heshima ya klabu yetu. Naahidi sintaacha kuipigania Simba. Ndoto yangu haijabadilika. Simba kuwa klabu namba 1 barani Afrika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Simba nguvu moja.